Feeling to be back home?
Mi nakwambia sahii tunangoja tu kuona Taji manze.
Yeah.
Uh-huh.
Tunangoja tu kufika mtaani na pia kufungua mzigo ya Bossman pale, so that's what we are just waiting for.
Yes, we are so happy. Na kukula ugali na sukuma.
Ah.
Like for real.
Uh-huh.
Na chai imepikwa na maziwa pamoja na majani. Ikaachwa ichemke ichemke ichemke, alafu sasa unasaviwa.
Kwani huko mlikuwa mnakula nini?
Eh.
There is no ugali.
Ai, hakuna kitu kaa hiyo.
Uh-huh.
Hakuna kitu kaa ugali.
Tulijaribu ugali Dubai kabla tuende Turkey, lakini ni ugali ingine mbaya sana. Like ugali ni kama imepikwa na unga ya chapo,
It's not the legit. Yeah.
Uh-huh.
sio legit.
Uh-huh.
Ehe.
Inakuwa ni ugali ambayo haijafika pale klasi ambayo unasema patia watu katika ugali.
Uh-huh. Hawakuleta ugali legit.
Yeah, hakuleta ugali legit.
Bado.
Okay, there are some of us wenye hatukuwa tunaelewa aim ya hiyo safari ilikuwa ni gani. Tungetaka kujua the main reason mlikuwa mmeenda. Na this time round I think it's the time yenye mmeenda for a very long period of time.
Yeah, the longest ever.
Yeah.
First of all, we went to two places. We went to Dubai for 4 days and then we went to Turkey for 11, ama ni 12 days.
Yeah, 11.
We had planned to stay for around in total like 13, 12 days, but due to some other reasons ikabidi to extend kidogo. So first of all, tulikuwa tumeenda Dubai because tulikuwa tumeenda kucelebrate kidogo about Kabi's birthday. Sijui kama mnakumbuka Simon Kabu had given us a trip to Dubai.
Yeah.
Tuende kwa expo, tukaenda kwa expo. Na pia we took advantage of that trip, tukaenda around to look for some items for Bossman. Alafu Turkey was purely business.
Yeah.
Yes, so tulikuwa tumeenda kutafuta mzigo.
Yeah.
Biashara sio rahisi. Yeah, you go far and wide, yeah?
Lakini mali ni safi, mali saa hii imeingia ni safi sana.
Mali ni safi. Yeah.
For a new business, especially when you're dealing with outfits, men's clothes, lazima usource, lazima uende uhandpick. Ingekuwa imekaa maybe tunajua na supplier wengi, tungekuwa tu tunawaambia ni aje, leta ile shati, leta ile trouser, but for now we have to keep sourcing so that we can establish our niche.
Yeah. Tumaneni. Yes, and also to work because tulikuwa tuna work na Nurex Cargo, so we had also gone to promote them on
Okay,
Yeah.
that side. Yeah.
Okay, why did you choose Turkey? Turkey ndio kuna mali legit.
Mal iko legit. Alafu the fact that maybe places ka China sahi it's very inaccessible, place mingi because of COVID, it's the only place yenye ni accessible right now for business. So and actually it's the best. It has the best fabric, the best quality outfits. So that's why we chose to go to Turkey.
You know, Turkey is Europe basically.
Yeah. Yeah.
So European market iko poa sana.
Yeah.
For out.
So sasa tayari mzigo imeingia.
Iko kwa meli na kwa ndege zinakaa.
Kuna zingine zimeshafika, kuna zingine zinakuja.
Zingine ziko kwa njia.
Yeah.
Yeah.
Oh, so Kabi, unajua tulipata nini ya hiyo Bossman.
Yeah.
What was the idea of you coming up with Bossman? Na tulikuwa tunajua ulikuwa unapewa nguo na another brand.
Company, yes.
Yes.
I had a vision from, if you look at the first post at ya Bossman, the first post in year 2019, we had a vision to establish a bond. Vile tulijua tumepata kaboy, so we wanted to see how can we establish a platform where a father and a son can have a relationship. Because watu wengi walikuwa wanasema, "Hey, mi nataka akabi in my life," unajua. And we were like, what is it? So we realized that even boys need mentorship. Boys are not mentored. Una grow up uko like, when mwanaume kauka nini? Because na ujui hata uongei na budako. So you find that it's very hard for you to find a platform where a son and a father can connect. So we thought tukiwauzia nguo tuwaambie kuna nguo za vijana na za wazee. We kujeni mkishop, mna bond, mna connect. So that was the whole idea. So initially it was not even about clothes. Tulikuwa tu tunasema tunaweza fanya nini, anything to just bring the father and son together.
Yeah. Anything you can do.
That's how Bossman was born, and we continue working for the same.
Yeah. We continue working for, yeah.
So the beginning of this year tukasema, you know what, hata kama kuna COVID, wacha tutafute kenye kidogo tumeweza kusave na mali tutapata pesa kidogo tuanze kakitu ketu.
Yeah.
Because for our children, we cannot give them who we are.
Yeah.
You know who we are is us. Taji hatawahi kuwa Kabi wa Jesus. He might even grow up and say, you know what, mi nataka kuwa daktari. So you see, there is like for him, we have to establish something that anaweza akakuja aseme na watoto wengine watakuja wanasema hii ni kitu Buda alituachia. You understand? Yeah.
So magaldem na madam mnawapangia aje?
Tunawapangia kitu coming soon.
Mnawapangia kitu?
Yes.
Si maboy tu peke yao.
Si maboy peke yao.
Okay, sawa.
Yeah.
Yeah. For us, we want to build a family brand somewhere where The whole family wanaweza come wa connect. But everything starts pole pole.
Yeah.
So we've started with Bosman, more is coming.
Yeah. Wow.
Yes.
Were you able to achieve kile kitu mlikuwa mmeenda kufanya? Unajua sometimes trip mtu anaendanga vitu zingine zinakosa. Was it successful?
Yeah. Let me say, the first time we went to Turkey, that was around June, July.
May.
Oh, it was around May, right?
Yeah.
So venye tulienda, to be honest, it wasn't successful because tulifika tu hivi, alafu kukakuwa na lockdown, so shop zote zikafungwa. So we just stayed for 3 days and came back. But this time round it's been 100% successful. Mpaka tulikuwa like, guy, hii ni Turkey gani?
Niko tuokete.
Huku ni wapi? Huku ni wapi?
Tulienda Turkey gani? Hiyo ni Turkey ama ni Turkey?
By the yeah.
So this time tulikuwa Turkey, hiyo time ingine tulikuwa Turkey.
Yeah.
Yeah. In terms of outfits, but in terms of holiday nini nini, last time ilikuwa more.
Yeah. Yeah, last time it was more of holiday because now we took advantage of the fact tuko huko, so let's just enjoy ourselves.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but this time purely business. Aina kuambia huyu dem ukimuona hapa, unajua yeye huwaga na Mount Kenya moja safi.
Oh my goodness.
Hiyo haga yake sasa hii imefinywa, imechongwa, imekatika juu ya kutembea. Amepiga workout mbaya sana. Karibia baby.
Okay, mkiwa pale pia apart from mambo na outfits, nikiangalia video zenu pia nilikuwa naona mkiwa places za furniture. Were you shopping some furnitures for the project that you are having, Jenga na WaJesus?
Yeah.
Yes.
Hapo tulifanya Dubai.
Not yeah, hapo tulifanya Dubai.
Tuseme ni window shopping.
Yes.
Siwezi sema tulinunua we.
Tuseme ni kwenda.
Kununua bado, lakini you know what happens even when you're building a house, unajua hii kiti ndio nataka kwangu, hata sito kuna venye maybe unaichange, unasema tuongezee, tubomoe hii ukuta ikuwe hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
So we were still shopping, but we are also mainly window shopping. Yeah.
Oh, so are you planning to go back after the project imekamilika and shop the furniture sasa kabisa kabisa ama?
Yes, that's our dream.
Yes.
First of all, unaona places mingi za furniture, unaweza sema nataka hii kiti, but they can tell you you wait for like 3 months. Maybe if you want a customized color and design, wanakuambia like 3 months. So it's good tulienda mapema. So when that time comes, definitely that's our goal.
Okay, na project imefikia wapi? Nilikuwa naona Taji akiwatumia venye kunaendelea anakifika site.
Let me say mjengo sio kitu rahisi na haitaki pupa, inataka mdogo mdogo.
Yeah. Yeah, true. Mdogo mdogo.
Initially when we started tulidhani, we tunakuja tunamwaga mawe hapa tunapanda, but we've realized that there is no pressure. Si mahali tunaishi tunaishi. There is no pressure. Tujenge mdogo mdogo pole pole tukipanda, but sahii at least unajua tuko mahali pazuri.
Tuko mahali. Yeah.
Well, like last month ilikuwa bado ndio inaanza nini. Last month when? August.
Very soon tutaanza finishing.
Tutaanza kuonyesha watu at least mahali iko.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So, Kabi, recently kuna blog site yenye ilileta issue yenyu, as in that you are neglecting Taji a lot.
Yes. Yeah.
What do you say about that?
Ati you don't take her
Yeah?
Oh my God.
out. You don't take out.
You don't take him with you.
The only you don't take him out.
Oh my goodness.
The only time ati mlimpeleka nje ni ile ya prank ya mtoto kupotea.
Wow.
Wow.
I think
Makofi.
the people wenye wanafikiria hivyo ama wanasema hivyo, first of all, they don't know us. I don't think they're even our Jesus fan because ukiangalia clearly on our YouTube channel, we do so much with our baby.
Yeah.
And kuna places utapeleka mtoto na kuna places utampeleka. First of all, let me tell you, Turkey is not an easy place.
It's not a child's place.
Kama unajua unaenda Turkey kufanya biz, you can't go there with your baby. Even if you're going for 1-2 days, it's a lot of, it involves a lot of walking, kupanda milima, nini. So first of all, sisi tunashangaa tu, like people have, people, sijui kama ni kututafuta ama ni nini, because it doesn't make sense. How many parents out there have left their children even for long? Wengine wanaishi, wameenda kuwa kuko nje, they've stayed for years without seeing their children. You see, for us, we are just focusing on making sure our children's future will be successful. Tukae kwa nyumba alafu.
Unajua watasema next time mlineglect Taji mkaingia kwa bedroom for too long.
For too long.
Because I think I don't find any ground for that. And I believe that what we are doing is at the best interest of our child.
Yeah. Yeah.
When I surprised my love for business the very first time, if you remember when I did that car prank, nikamprank na gari alafu nikamwambia hakuna gari, lakini nataka uanzishe biashara so that Stable. For me, I want to empower my wife. I want to make sure my wife is somewhere where even if today something happened to me, ako sawa. Unaelewa? If today, like God forbid, Kabi wa Jesus akwe hayuko na hakuna the Wajesus family, what happens to my children? What happens to my wife if I did not empower? Ati yo, unafaa uache mtu mmoja aende, mwingine arudi. I do not think we are in a place where we need to advise each other ati wazazi sasa una advisiwa vile utalea mtoto wako. As long as you're doing what is right by your child, I think you're good. Yes.
Now Kabi, recently kumekuwa na rumors kwamba you and the Bahatis, the Wajesus family and the Bahatis are at loggerheads.
Yeah.
Hawapatani. Sijui, can you address all those rumors of that the beef between the Wajesus and the Bahatis?
Yes, I can. I think Turkey kitu moja nimerealize nayo, ukiitisha beef wanakuambia sana sana it's either lamb ama chicken. So what am I trying to say? Pale hakuna beef. But it is unfortunate that online, when you're online, people always try to look for, yani wana creating uadui yenye haiko.
Yeah.
Because you see, like Bahati hata na Diana, yani hata siku moja. Afadhali hata ile time ya kina Terence and Milichebi, there was at least kama mabeshte tulikuwa tujasikizana, but we agreed na tuko sawa sahi, okay? But with kina Bahati, ona kanini oguo.
Hata kidogo.
Yani hata kadogo hivi hakuna. We are still, venye tu Diana, niliona mkiuliza Diana the same question. We are still very good friends, but we might not show online. So if you don't show online, if you're not seen with someone online, let's not assume that those people are enemies. Naweza amua leo nionyeshe Mungai Eve hapo, naweza amua nionyeshe Chief pale kwa channel yangu, ama nisimuonyeshe. But whatever you do, I don't think you need to make it as eti wamekosana. It's not right.
Still on the same, eh? Kuna hiyo ngoma ya Bahati wametoa jana inaitwa Adhiambo.
Yeah.
Kuna celebrities wengi pale. Na maybe because nyinyi ni friends, we thought maybe mtakuwa pale.
Yeah.
Kwa nini hamjakuwa kwa ile ngoma?
In fact, sijajua kuna ngoma imetolewa, unfortunately, because of what we were doing.
Tumekuwa transit ya
We were on transit, hatujajua, but I had not known there is a song. But vile tu nimesema, kama mtu hajatokea kwa project ya mtu, huyo mtu sio adui yake. Inaweza kuwa maybe tulikuwa busy ama hata hataki mtu atokee kwa hiyo video because of maybe hata hiyo video hitaji wa Jesus. So you understand that not every time you will see a celebrity on my channel or you're going to see me on their channel. Yeah.
Okay, there was a time back, I can't remember ilikuwa lini, kulikuwa na some stories pia zilitokea pale kwa page ya BNN that ilikuwa issues na BNN and a worker. I don't know whether you can remember. Alikuwa na claim hajalipwa, something like that.
BNN.
Yeah.
Inawaka.
A worker who you had employed.
employee.
Mfanyikazi.
Oh.
Yeah. Kulikuwa na issues sijui computer, you are to get her a computer, then haukumpatia. Kulikuwa na a lot of contradictions.
Yeah.
Wacha nijibu hiyo. So first of all, sisi Bossman sahii tumekuwa hapo for 3-4 months, like with people wenye tunaachia job because we can't do it ourselves.
3 months or 4. Yeah.
And when we started Bossman, we were so happy because we felt like we are going to be creating job opportunities for watu wenye wako around us and people also pia our fans or people wenye wanatafuta job. So huyo dame, it's someone we had intended to employ, but we didn't give her a job offer. But we had asked her to come to our shop because what she was doing, production, we need to see.
Production.
Unajua mtu hawezi kupea papers, I'm a producer, ati sasa nimekupea job. So we gave her an opportunity to be at our shop, even to be at our home. But because Kabi wanted her to get the best, she wanted to get a laptop that was around worth 58K, sindio?
58, yeah.
But Kabi was like, by the laptop una get, hata si ya editing. You see, Kabi has a background.
It was a MacBook Air, and I was telling her you need a MacBook Pro for editing. Kitu yenye pia iko na retina screen and all that, because I was telling her I think it's very good if you're going to work for us. In fact, ni venye alikuja, this girl stayed for like 3 days at Bossman, na nilikuwa nimemwambia the first day hatukupatana, tukachelewa. I think I saw, unajua kwa kila story kunakuwa na tu ukweli fulani tumerushwa hapo, lakini unakuta mtu mwenye ako na malicious intentions lazima Funike sasa na uongo vizuri. So she came for like 3 days. The first day tukachelewa mahali tulikuwa, we told her you can come another day. She came, I interviewed her, nikamwambia chukua kamera ushoot. She shot something, but nikamwambia the next day I asked her, "Why is your job?" Akaniambia, "I don't have a laptop, but I'm planning to get." So I told her, "Unataka kuget laptop gani?" And that's when she told me that. I told her, "I can get you a better laptop." So, and I called Computex IT Solutions, nikauliza better laptop ni kama how much? They said 90K. I told her the 58K, wewe leta hiyo pesa, we pay for that, but under my account, because mimi naweza jua venye nitaongea na Computex tu nimlipe hata kama ni polepole, ama I can work for him, something like that.
Yeah.
But then akapotea na laptop na akazima simu na akaniambia akuji job the next day. So I pursued her, and in fact alienda Pangani police station na akarudisha laptop na akapatana na lawyer, she signed the letter. So unajua hizo hata kuja kuambia, lakini atakuja adanganye tu vitu twenye anataka kudanganya.
Yeah, it's hard being a business person and at the same time being kwa limelight. Because unajua biz na limelight, it's completely different. Unajua? Let's say I meet a fan here, they will be happy to see me, tutaongea, tutacheka, si ndio? But if maybe it's someone mwenye tuna work na yeye, I'll be under a position mali nampea instruction, namwambia do hivi, usido hivi, una get? So maybe alikuja akitaka kumeet Milly WaJesus, Kabi WaJesus kama fan, but eventually, I don't know what her plan was.
Karibia, karibia.
To be honest, me, I was so shocked to see that story. But pia nikasema, I think because of the space we are in, we'll meet such people, we'll have such instances, and we don't have to answer to everyone. It's only that this opportunity may present.
She had another claim.
Yeah.
She was saying that you are underpaying her yet over making her to overwork. Mlikuwa mnamfanya na work sijui usiku.
Sasa utaunderpayiwa siku 3.
Yeah.
Umekuja mahali siku 3 unatafuta kazi, ushaanza kusema unaunderpayiwa. This girl, we had not even discussed payment. We discussed payment the first day, but I told her once I see your job, tunaweza amua in 3 days. Like nione, I see umeedit, umeshoot, then tuseme hivi na hivi. And then after I saw what she was doing, honestly nikafeel bado maybe hajafika, lakini I want to give her an opportunity. So I told her, saizi hatutaweza kufanya kukuemploy, saizi tutafanya tu internship.
Yeah. Well, yeah.
So if there is anyone that can take internship, I think that's what we are offering, an option.
Yeah. We gave her an option for internship because we felt like, first of all, alikama akisema, "Aki Kabi, when do you inspire nifanye film, when do you inspire nifanye production?"
Manze, mpaka nikampea chance. Yani alikuwa ameniambia niliokoka juu yako.
Yani, hata tulikuwa like, vile tuliona hiyo story.
Niko like, we, watu wanaweza pretend huku nje.
Yeah. So we felt like, yeah.
Mimi nakwambia huyu dem nikimeet, alikuwa like, "Kabi manze, unani inspire." Then naona story na nakwambia ona kwa niliogu ati ile mmebishana. Yani huyu ni mtu mmeongea, "Hey Maureen, can I help you?
Hakuna, yeah.
Can I get you a laptop?" Nini nini nini. It was shocking, but mimi sahii nilishazoea.
Yeah.
Mimi kuona story online hazinishtuangi.
Yeah.
Yeah, so I think we should get one or two questions, last questions, then we finish.
Yeah.
Kabi, there's this question ambayo nataka kuuliza. We have been seeing you including Taj in most of your vlogs.
Yeah.
Na watu wanashangaa Abi atakuwa included lini in your vlog?
Acha kwanza niseme, mkiona huyo msichana mniangalie. That girl is so pretty. She's so amazing. We've just met, we've just started interacting with her. And nilimuona huyu mtu hii nikainteract naye nikasema tu she has my whole personality. Dem ni msharp, dem ni mrembo. She's so lovable. I don't know, sijui kama hata online bado ina iko ready kumreceive, but that has no pressure because you see, there is ni kitu mpya.
Niko ready.
We are still trying to form a relationship, to form a bond with her. So maybe that might take some time, but surely lazima ataingia tu kwa life yetu and you're going to meet her. So msijali, but she's just an amazing girl that we are growing to love so much.
Now the last question to Milly WaJesus.
Yeah.
Recently, we interviewed Kabi and he said he has nothing against Edgar Obare. Sijui kulingana na wewe, ukiangalia hizo expose zote, do you think you can forgive Edgar Obare for whatever he has done to the WaJesus family?
First of all, personally, I have nothing against Edgar Obare. Mara ya kwanza when he started kufanya hizo vitu zake, I was so shocked. Yani me, to be honest, I didn't expect to be in such a place in my life. Mahali everyone is discussing me, sijui mara nimefanya niki kitu hivi kamove. Hey, kila mtu. So at first it was something new for me, but right now nimegrow ku understand. First of all, it's showbiz, it's something, it's part of what I do.
Yeah.
So I can't hold a grudge against one person. Hata wewe leo plug, kesho naweza pata umeandika kitu kunihusu na sahii hapa tuko na wewe tunacheka ama unajua unani interview.
Yeah.
Una get? So I can't hold, sitaki kubeba watu ati yo niko na grudge na Edgar, niko na grudge na BTG, niko na grudge na Mungai Eve 'cause alisema No. Yeah. Me, I just want to live my life. Kenye God amenipatia ndio nataka kufocus nayo.
Okay, tukimalizia the last question, tungetaka ukumbushe watu, where is Bossman located?
Yes. Thank you for that question, Eve. Unajua mimi ni mwanabiashara. So, Bossman iko located at Westlands, so in Arcade, ground floor, shop number 6. We are open from 8 to 6, from Monday to Saturday.
Yeah.
Yes.
Yeah. So ina arcade iko Westlands.
And nanyi wote mko welcome. Yeah, iko Westlands. Na pia tuko online, tuko na page. Just go to our page. Hata unaweza nini fanya online order. You don't have to come to our physical location.
Page inaitwa Bossman_FPL.
Yeah. FPL is for pups and lads, so it's for men and boys. So we are still working towards the boys part. Tulifikiria tu tutafungua ikue easy, but it's not that easy because you need to understand clients and boys nini.
Alafu boys age ni kubwa zaidi.
Yes.
Kutoka 1 all the way to 16,
Yeah.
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 it's a big age group. Yeah.
But we are working towards that. Yes.
Okay, thank you so much.
Yeah.
Okay, tukimalizia, karibuni nyumbani.
Ah.
Asante, mbarikiwe sana.
Asante. Thank you.
Thank.